Mradi huu ni mkubwa sana, na mradi huu kwa namna mlivyowasikia, manake hatutarajii kuona taka mjini zinazagaa. Tunatarajia taka zote zitakuja hapa na bado kutakuwa na fursa hiyo. Kwa mimi nitoe rai kwenye halmashauri zingine ambazo wamepewa fursa na World Bank ya kuweka miradi ya kimkakati, wasiache kuweka mradi huu wa taka. Huu ndio mradi pekee ambao utapunguza magonjwa, utapunguza gharama kubwa ya vifaa tiba na vitu vingine. Serikali itapunguza gharama ya kutoa hela za matibabu kwa watu wake. Kwa hiyo halmashauri zote nchini zinapaswa kuweka kipaumbele kwenye usafi na kutenga maeneo. Kama eneo hili unaloliona ni eneo kubwa kweli, mpaka lije lijae hili sio leo. Na kama mlivyoelewa wataalamu, maana yake unaweka zile taka ambazo wameshazi grade, wanazileta hapa na zinafukiwa, na eneo lile linaweza kutumika kwa shughuli zingine. Kwa huu ni mkakati mzuri sana. Na mkakati huu ukifanyika kwenye halmashauri zote, maana yake mtatupunguzia kazi sisi ambao tunawajibika na eneo la mazingira, na serikali itapunguziwa mzigo wa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya matibabu. Tumejionea maeneo mengi ambayo nimetembea, yako madampo holela, watu wametengeneza tu dampo holela, lakini watu wanakuwa, mji unakuwa, uchafu unaongezeka. Sasa tumeendelea kupiga marufuku na kutoa maelekezo kwenye halmashauri zote kutenga maeneo, na maeneo yanayotengwa yayo ni maeneo halisia yako mbali na wananchi. Hapo umeona hata mvua ikinyesha tayari yale maji yote yenye uchafu yameelekezwa mahali, na bado kutakuwa na maabara ya kupima yale maji yaliyoko pale, kama bado yakiwa pale chini bado yataendelea kuwa na athari kwenye mazingira yaliyopo. Hili ni jambo jema sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia hili, mpongeze sana Mheshimiwa DC kwa kusimamia hili, lakini mpongeze mkurugenzi na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na wabunge wote wawili, maana najua wanafanya kazi nzuri sana. Huu ni mpango mzuri wa bunge na madiwani wamekaa wakaamua kuweka mkakati maalumu kwa ajili ya kutunza mazingira ya jiji la Mwanza. Hili ni jambo jema sana. Mkakati uliowekwa na serikali, hii ni fursa. Naona hapa ni fursa ya ajira, tuna vijana wengi hapo nawaona, na bado ajira itaendelea. Hilo jambo la kwanza. Lakini fursa ya pili ni kwamba hata taka zao zina mahali pa kupelekwa na zikateketea. Na pia fursa ya tatu, maana yake wao wanapochangia katika kuhakikisha zile taka zinatoka pale, maanake kama hazitoki zimekaa, hiyo kwako tayari sio fursa. Kwa hiyo ni fursa kwao, na mimi niwaombe waendelee kuwaunga mkono viongozi wa serikali hii ya mkoa na halmashauri ya jiji la Mwanza kuhakikisha mkakati huu unatekelezeka vizuri, na ili jiji letu liendelee kuwa safi kama yalivyo majiji mengine.